Yetu uliye mbinguni. Sisi tuliokoka, sema sisi tuliokoka. Ndio maana nikaanza kuuliza swali, kwa nini wale waovu akiwa na jambo lake linapata tiki mapema kabla ya mtu ambaye hajaokoka? Kwa sababu yule mwovu ameshajua kwamba mimi baba yangu ni nani? Ni huyu mwovu. Hebu mgeukie jirani yako muulize, hivi unajua Mungu ni baba yako? Na Yesu amesema usali Baba yetu uliye mbinguni. Muulize, hivi wewe kwanza hii sala Baba yetu umesali mwisho lini? Hapo unavyosema baba, sema baba. Unavyosema baba unamaanisha ni mtu mwenye mamlaka ya juu sana katika familia. Baba, mtoto akikosea, unavyosali kama maisha yako huna uhakika, usiseme Mungu. Mwambie mwenzako, kama una uhakika wa maisha usitaje Mungu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Ndio maana Yesu alisema semeni Baba yetu, kwa sababu ukisema Mungu, yeye ni Bwana wa majeshi, yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mtakatifu. Ndio maana Yesu akasema Baba yetu uliye wapi? Mbinguni. Maana yake unamweka katika nafasi yake ya ubaba.